Nikitoka kuamka dabi nacheza, ni maneno ya Jonas Mkude, ambapo mchezaji aliyecheza dabi nyingi, mechi nyingi za dabi ya Kariakoo, Jonas Mkude amesema kuwa hata akiamka sasa hivi anacheza dabi ya Kariakoo. Pia ametoa ushauri kwa wachezaji wengine ambao ni wageni katika michezo hiyo mikubwa. Kwa mjibu wa Jonas Mkude, ambaye inasemekana kwa hapa Tanzania ndiyo mchezaji aliyecheza dabi nyingi kuliko mchezaji yoyote, kwa kuwa ameweza kutumikia klabu ya Simba takriban miaka 13 au 15 akiwa anachezea klabu ya Simba, lakini baadaye ndipo aliweza kutoka kwa msimu wa 2023 2024 aliweza kutoka kunako klabu ya Simba na kujiunga na klabu ya Yanga, ambapo mpaka sasa ameweza kuifanikishia klabu ya Yanga kuweza kufanya vizuri zaidi, ikiwemo klabu ya Yanga kuweza kufika robo finali klabu bingwa kwa msimu uliopita barani Afrika, lakini pia kuweza kuifanikishia klabu yake kuingia makundi kombe klabu bingwa barani Afrika kwa mwaka 2024 2025. Kwa mjibu wa Jonas Mkude, anadai kwamba yeye hata akitoka kuamka saizi basi ana uwezo kucheza dabi kwa kuwa hana haja ya kufanya maandalizi makubwa sana, kwa kuwa ana uzoefu na dabi na amecheza dabi nyingi kuliko mchezaji yeyote. Ni ukweli ambao haupingiki. Jonas Gerard Mkude ndiyo mchezaji ambaye amecheza dabi nyingi kwa hapa Tanzania kuliko mchezaji yoyote wa Tanzania, lakini pia ndio mchezaji ambaye amecheza michuano mara nyingi sana kwenye michuano ya kafu kuliko mchezaji yoyote, kwa kuwa aliweza kucheza mechi nyingi sana akiwa na klabu ya Simba, ambapo mpaka sasa Jonas Mkude ambaye anatumikia klabu ya Yanga ameweza kufunguka kwamba yeye hana haja ya kujiandaa sana kwa kuwa anaifahamu dabi vizuri. Hata akitoka kuamka muda huu anaweza kucheza dabi hiyo. Aliweza kuzungumza maneno hayo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itafanyika Oktoba 19, 2024, ambapo itakutanisha miamba ya soka barani Afrika, Simba na Yanga, ambapo wataweza kumenyana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku kila timu ikiwa inamtambia mwenzake kwa kufanya vizuri zaidi na kutokana na maandalizi ya usajili yaliyofanyika.